E bwana, mambo ni aje? Mambo vipi? Endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya Da News ili kupata zile stories zote kali ambazo zinafanya kutrend kila siku masaa 24 siku 7 za wiki, tunakuletea zile zote za moto. Tukirudi kwenye business zetu ni kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ambako Madam Wema Isaac Sepetu alikuwa ana celebrate siku yake ya kuzaliwa na pia akazindua moja kati ya movie yake ambayo inatembea kwa jina la Dad, ambayo ni moja kati ya movie ambayo amemshirikisha msanii wa nje, lakini anasema katika hiyo movie ameongea kwa ngeli mwanzo mwisho. Of course ni moja kati ya movie ambayo inategemewa kupeleka zaidi movie ya Bongo kwenda abroad, kwa maana ya kwamba kwenda mbali. Huyu ni msanii wa Ghana anaitwa Van Vicker ambaye amefanya naye kazi. Sasa katika moja ya interview ambayo alifanya Madam Wema Isaac Sepetu aliulizwa kuhusiana na zile issue kwamba je, vipi kuhusiana na tumbo lake, kwa sababu sasa hivi ukimwangalia Madam Wema Isaac Sepetu anaonekana umbo lake limepungua, lakini hapo kati hivi kama unakumbuka vizuri, Madam Wema Isaac Sepetu alikuwa amenenepa sana, yani kwa too much. Kwa watu wakawa wanajiuliza, afu baadaye pale Wema Isaac Sepetu akawa amesafiri, akawa inasemekana kwamba ameenda India. Watu wakasema kwamba Wema Isaac Sepetu atakuwa ameenda kupunguza umbo, tumbo lake kwamba litakuwa limeenda kukatwa, nyama zile kupunguzwa. Of course ni baadhi ya wambea wamesema hivyo, lakini hatimaye Wema Isaac Sepetu amefunguka kwamba kitu gani kilimpeleka India, na amefunguka kupitia exclusive interview na akasema hivi. Aka Tanzanian Sweetheart amesema kwamba yeye alienda Kenya kwa jamaa ambaye alikuja kumpima tumbo lake la uzazi kuangalia, akafanyiwa check up, yani akasema kwamba jamaa wakaja kumwambia kwamba yeye ana tatizo ambalo wao kama Kenya hawawezi kulishughulikia tatizo hilo. Wakamwambia inaonekana mayai yako ya mimba, mayai yale ya mimba yanakuwa produced, lakini yanashindwa kuendelea kuexist kwa sababu yale mayai yanaonekana yanatoboka, yani yale mayai yanapata, hata yakipata mimba yanakuwa na rahisi kutoboka. Kwa hiyo ndio maana hata mimba akija kupata inakuja mimba inakuja kutoka. Kwa hiyo huwa mimba anaweza akapata mimba Wema, lakini mimba huwa inatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa changamoto ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sababu hiyo basi ikabidi aende, akasema kwamba ilikuwa ni tatizo ambalo kidogo lilikuwa serious. Kwa hiyo ikabidi akaenda kufanyiwa matibabu, kwa sababu tatizo hilo baadaye likiendelea, anakwambia inaweza kumletea tatizo la kansa ya uzazi. Kwa hiyo ikabidi aende India kwenda kufanyiwa matibabu zaidi. Kwa hiyo akaenda India kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu zaidi. Anakwambia mpaka sasa hivi bado anaendelea kuli heal, kufanya kupata matibabu. Anakwambia kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo anaendelea kupata matibabu kwa mpaka mwaka mmoja hivi ukiisha, ndo ataanza na harakati zingine za kutafuta mtoto. Kwa sababu anakwambia bado Wema Isaac Sepetu anasema kwamba yeye bado ana ndoto za kuwa na mtoto. Anaamini kwamba siku moja na yeye ataitwa mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho Madam Wema Isaac Sepetu amefunga kuhusiana na zile issue kwamba watu walikuwa wanasema kwamba Wema Isaac Sepetu alienda India kwa ajili ya kupunguzwa nyama ambazo zilikuwa kwenye tumbo ili kutengeneza shape yake. Kwa hiyo akasema sio hicho ambacho watu wanakisema, lakini ni maneno tu, ila ndo kitu kama hicho kwamba yeye alienda kwa ajili ya matibabu yake. Ndicho kitu ambacho Madam Wema Isaac Sepetu amesema kuhusiana na wale watu ambao wanasema kwamba alienda kupunguza nyama kwenye tumbo ili kutengeneza shape yake. Kwa hiyo anakuambia yeye baada ya mwaka ndo ataanza kutafuta mtoto, bado ana ndoto za kutafuta mtoto, lakini alichoenda kufuata India ni kwenda kufanyiwa matibabu kwa atajihili mpaka mwaka mmoja ukiisha, ataendelea na harakati zake za kutafuta mtoto. Subscribe ili kupata stories zote kali kutoka hapa Da News. Thank you.